Somo langu jioni ya leo linasema tuokoe nasi tutakwenda. Tuokoe nasi tutafanya nini? Tutakwenda. Ile kitabu cha Kutoka 14, naomba nisome ule mstari wa 10. Ule mstari wa 10 unaanza na kusema hivi. Nasoma kwa jina la Yesu. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakafanya nini? Wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanafanya nini? Wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wanaume kila mmoja ameogopa sana. Na ni mbinu ya kivita hii, kabla sijamalizia somo langu, mbinu ya kivita hii. Naomba tuombe. Baba, asante. Kama liko jambo fupi jioni ya leo, ninaomba useme na watumishi wako. Ni jioni mno na wanatamani kuondoka mahala hapa. Katika nyimbo hizo ambazo zimeimbwa, Biblia imezungumza. Ni jambo gani ambalo unatamani tujifunze jioni ya leo? Ninaomba Baba sasa lilete wewe mwenyewe. Mimi niko tayari kulisema kwa watumishi wako, ili mwisho tukaondoke kila mmoja amekuona wewe kwa siku ya leo. Kwa jina lako Yesu nimeomba, amen. Mwenye watu akaona mateso, teso ya watumishi wake. Na kumbe nataka nizungumze hivi. Kuna wakati fulani wewe unaweza kadhani hawa watu wametenda makosa mengi mno, lakini kumbe bado rehema za Bwana ziko juu yao. Ndio shida ya Mungu tunayemwabudu. Yaani unaweza kumnyoshea mkono hata mshiriki kwamba hili hamna kitu, huyu ni mtenda dhambi mno huyu, lakini kumbe bado rehema za Bwana ziko juu ya huyo mtu. Na tena huyo mtu anasema mwacheni, huyu ni mwanangu. Hasira zipo kwetu sisi wanadamu, na misamaha mizito iko kwetu sisi wanadamu. Bwana yeye akasema hivi, ni kweli hao watu wangu wana makosa, hao watu ni kweli wana makosa, lakini hapana, imetosha, maana ni watoto wangu, inalazimika mimi nishuke nikawaokoe. Nimesikia kilio chao, maana wamewatesa hao, wanaitwa kwa jina langu. Ninajua ni watoto wana makosa kweli, lakini sitakubali waendelee kunyoza kiasi hicho. Bwana mwenyewe akatangaza, akamtuma Musa sasa. Na wakati Musa huyu ndiye aliyeharibu huko Misri, tena aliondoka kwa kukimbia mwanaume, anamtuma rudi sasa. Musa rudi. Yule Musa bwana ana mambo mengi, na hivi tu ni kwa sababu huenda Mungu alimsaidia angali mtoto wa namna gani? Angali mtoto mdogo. Maana amezaliwa na huyo mama. Mama yake anaitwa nani? Amezaliwa na huyo mama. Miezi mitatu amefichwa. Mpaka mama akasema, za Mungu, naomba niokoe maisha yangu sasa. Naomba niokoe maisha yangu. Kusoma wazee na manabii nasema hivi. Mama akasema basi acha niokoe maisha yangu. Ndipo anatengeneza hicho kisafina tunachojifunza. Alipotengeneza kile kisafina, anakwenda mtoni. Wazee na manabii anasema alipofika, kabla hajaweka kile kisafina, yule mama alipiga ombi la ajabu sana. Na mimi wanawaambia hivi, kama lingekuwa limeandikwa leo ombi, mimi ningekuwa naomba hivyo hivyo. Kama lingekuwa limeandikwa lile ombi la huyu mama, lilikuwa ni ombi ambalo lilitikisa mbingu. Wazee na manabii anasema kwamba ndipo mbingu zikatikisika na malaika mmoja akashuka kwenda kushikilia chombo, malaika mwingine akashuka kwa mzee Farao kwamba mama inuka, binti inuka, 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 twende. Na huyo binti, kuna wasomaji wengine wanasema kwamba hakwenda kwenda tu huyo binti kule, malaika alishuka kwenda kumuinua, twende, twende. Kuna mtu hapa anataka kuangamia, lakini kuna mission naye. Musa amekuwa achana historia hiyo, amekuwa sawa, amefanya hayo sawa, anatuma nenda, watu wangu na wahitaji warudi, ni watoto wangu, najua wana makosa, walinikosea, nikaruhusu wakaenda uhamishoni, Sasa ninawahitaji, nenda. Musa akaondoka. Na anapoondoka Musa, kwa bahati mbaya, sikiliza hii, anakwenda ana hofu mwanaume, anamuuliza Bwana, sasa hawa watu wataniaminije? Na nikifika niwaambieje? Nani amenituma ili angalau wapate kuniamini? Na huyu Bwana anamwambia, wewe nenda ukawaambie niko ndo amenituma. Huyu mtu naye alikuwa na mitihani mizito sana. Niko ndio amenituma. Musa mwanaume anaenda. Waimbaji wa kwanza waliimba mapigo yote mpaka 10. Tena wakiyataja. Sema tu kwa bahati mbaya tufuate nyimbo za waimbaji. Yaani wakati waimbaji wanaimba na ninyi huko mnaimba. Sasa mwishowe hata mwenye kusema amina hamna. Nani mpe amina mwenzake? Waimbaji wanaimba alafu na washindani wanafanya nini? Wale wa kwanza waliimba mapigo yote 10, sikiliza. Ndipo anapofika kwa Farao na fimbo yake, anawaambia Musa, sasa anzeni kazi. Wanafika kweli wanaume na moyo kwa Farao, wanamwambia sikiza mzee, niko ametutuma hao watu wake, amewaona namna mnavyowatesa, namna mnavyowanyanyasa, ni watenda dhambi sawa, lakini bado rehema za Bwana ziko juu yao. Ni wana shida sawa, lakini bado Mungu anaweza kuwabadilisha. Wana changamoto ndio, lakini bado wanaitwa kwa jina la Bwana. Hawa ni watu wake, na hata ruhusu waende mbali kiasi cha maumivu hayo, bado Mungu anawahitaji, anawahitaji. Unajua Farao akauliza hivi, Mungu ndiye nani? Ndiye nani? Ndiye swali kama la bwana mmoja. Unajua kuna maswali mengine. Mungu ndiye nani? Ni kama Farao amejitoa ufahamu hivi. Unajua kuna majamaa mengine anajitoa tu ufahamu kama alivyojitoa Nabali ufahamu. Daudi ameagiza kama jamani, hebu kimbieni jamani kwa mtumishi wangu Nabali. Mkamwomba angalau kaamboa kidogo jamani. Hebu kama. Naanza kuongea kila tena cha kwetu Kigoma. Jamani. Kila anacho kimya. Jamani. Mimi unajua sisi ukisema jamani, unasema baba. Sasa hiyo ni kia, ndio nikaongea matusi ya huko. Hicho ni kia cha kwetu. Nabali nao likasema, Daudi amewatuma nini? Mboga. Daudi ni nani? Hata lenyewe alimfahamu Daudi. Wakati Daudi ndio mtawala, ndio mfalme. Jamani, najitoa ufahamu kidogo. Daudi ndio nani? Ogopa pia dhambi inapokuwa imezidi viwango. Mtu aliyeshiba dhambi sio mtu wa kuchezea. Mtu ambaye dhambi imempofusha macho, imempofusha masikio, sio mtu wa kuchezea. Na ndio maana dhambi ikimshika, hata kama ni mshiriki, mnaweza kuwa mnamshangaa, lakini hajishangai. Maana dhambi imempofusha mpaka macho, haoni maskini wa Mungu. Na mwishowe wao wanageuka, wanakuwa na kazi ambazo nitazisema. Unajua kuna washiriki hata hapa ni vibaraka wa mwovu Ibilisi, bila hata wao kujijua. Vibaraka wa mwovu na Ibilisi, ambao wengine waliahidi tangu msingi wa kanisa hili. Lilijengwa mwaka gani jamani kanisa hili? Hili kanisa lilijengwa mwaka, hamna anayefahamu lilijengwa mwaka gani? Hamna hata mmoja. Kuna watu waliahidi ahadi za msingi, za kujenga msingi. Ahadi hizo, ahadi hawajazitoa mpaka leo. Jamani, nazungumza wao. Kuna watu waliahidi ahadi kwenye msingi, mpaka leo hawajazitoa. Tangu msingi najengwa, sasa tunataka tujenge upya ghorofa. Na kwenye ghorofa wataahidi tena. Tukisema tununue kiwanja wataahidi tena. Hayo nitayasema baadaye. Mwenye watu anawahitaji. Musa anaambia sasa, sikiza mzee, fanya kamuujiza kidogo. Musa akaamua kuiachia fimbo kidogo chini. Ghafla akainuka nyoka. Farao naye akaita watu wake. Jamani, mambo haya ni madogo madogo sana. Njoni mfanye jambo, pigo la kwanza hilo. Njoni mfanye jambo hapa. Jamaa nao wanakuja bwana. Nao nyoka kweli akatokeza kwenye mambo yao. Lakini kwa bahati mbaya, nyoka wa fimbo hii ya Haruni ya Musa hii akawa anawameza tena hawa nyoka wengine, kuonesha kwamba nyoka huyu sio wa kawaida. Farao hakupata fahamu. Pigo la kwanza, pigo la pili, pigo la tatu, pigo la nne, la tano, la sita, la saba, la nane. Ndipo alipouliza kwa mara ya kwanza, mnaondoka na kina nani?
Aliuliza swali hili kwenye pigo la 8, pigo ambalo lilikuwa ni la ajabu sana. Ni nzige wamevamia maskini wa Mungu, na nzige wakivamia wanakula na kujisaidia, wana nane stop, wanakula na kujisaidia, kula na kujisaidia, mpaka sasa ikawa ni kero, maana wamevamia mashamba yote kila kona. Mwisho watu tunafanyaje sasa? Farao akasema, jamani, hivi mnakwenda na akina nani sasa? Musa akasema, nsikia, tunaondoka na watoto wetu, tunaondoka na wazee wetu, vitu vyetu vyote tunaondoka navyo. Farao ndio kwa mara ya kwanza akalegeza sasa. Akasema, sasa sikilizeni, naomba muondoke na watu wazima, tena msiende mbali mkamwabudu Bwana, ili wao vijana wadogo muwabakishe. Maana alijua wazee hawa wa vikongwe vikongwe wengine wamechoka hao, hamna kazi hao wengine hao. You know, hata pressure ni kupanda shuka. Leo pressure hao wazee hapana. Nenda uchukua wazee. Musa akasema hapana. Sio agizo la Mungu hilo. Bwana amesema mwenyewe, watu wangu nimewaona, nimesikia kilio chao, nimeona ninawahitaji watu wangu warudi, haijalishi ni waovu kiasi gani, naomba warudi. Ndipo pigo la 9 lilipopigwa na la 10 sasa Bwana akasema hivi, Musa mmetosha, hata nielewa Farao hata siku moja, hata waelewa. Ninaomba mimi mwenyewe nishuke mzima mzima. Na ndipo akapiga wazaliwa wa kwanza wa kila kiumbe. Kwa Farao kuna msiba, kwa jirani kuna msiba, kila kona kuna msiba, hiyo kwa mjakazi kuna msiba, kila sehemu kuna msiba. Ikawa ni kilio kwa nchi yote ya Misri. Sikia, ni kama hata watu walimforce Farao kwamba waachie watu waondoke. Baada ya pigo hilo, Wamisri wakasema, jamani, waruhusuni hao watu waondoke, tunaangamia sasa. Waisraeli nao wakagoma kuondoka. Kama unasoma Biblia vizuri ndio uelewe. Na vikagoma kuondoka na wenyewe. Hivi Biblia naisoma vizuri kabisa. Na nielewa ninachokizungumza. Vikagoma na vyenyewe kuondoka. Maana vinasema sasa tunataka malipo. Tumewatumikia vya kutosha. Mmetutumikisha, tunataka malipo. Vijamaa vinataka malipo, haviondoki mikono mitupu. Na ndipo Waisraeli wasema, leta malipo, tumewatumikia. Mwisho masikini wa Mungu wa Misri wamechanganyikiwa. Vijamaa vikazoa fedha, vikazoa mifugo. Tena ni kama naviona vingine nikipiga nikiangalia ni kama vilikuwa vinawatisha kwamba hizi ng'ombe nachukua. Unataka tubaki au tuondoke? Jamani ondokeni, chukua tu hizi dhahabu hizi nachukua. Unataka tubaki au tuondoke? Ah, jamani ondoke, beba. Vijamaa vikazoa mali, vikachukua mali, vikabeba mifugo, vikabeba vyombo vya shaba, vikaondoka vinashangilia, maana ni matajiri, na kwamba kila mmoja ana vitu, maana wamevilipa. Vijamaa vikaondoka. Mtu mmoja anaelezea hivi, Mama White anasema katika gombo la 5 nadhani, shuhuda wa kanisa, anasema kila kona wakafahamu kwamba Waisraeli wanaondoka. Lilikuwa ni tukio linalofahamika sehemu zote. Na ndio maana ile fungu, ukisoma fungu la 12 na kuendelea kitabu cha Kutoka 12 na 13, kuna wimbo wa Musa anamwimbia Bwana. Na baada ya wimbo wa Musa, Miriam naye anamwimbia Bwana, wakishangilia matendo makubwa ambayo Bwana ameyafanya kwa watu wake. Wanaume hawa wakaondoka. Sikia sasa, kituo cha kwanza, wakapita kuna mahala fulani, mji mmoja ulikuwa unaitwa Rameses. Wanaume wakasonga mbele. Ilikuwa ni Rameses hao jamaa na mifugo yao na mali zao. Rameses wakapita, wakaenda mahala fulani panaitwa Sukosi. Wanaume wakasonga mbele Sukosi, wanakwenda mbele. Walipofika mahala fulani panaitwa Elamu, wakapiga kambi. Wamekwenda mbali, na Bwana mwenyewe alisema hivi, acha wazunguke, kwa sababu kuna njia ya karibu ambayo angewapitisha njia inayoelekea tu mahala pafupi sana. Akaogopa hivi, Wakipita hii njia fupi watakutana na Wafilisti, na Wafilisti nao ni ngangari, watainua vita, na kwa sababu ya vita hiyo watakimbia kurudi na Misri. Ngoja niwazungushe kidogo ili angalau wazunguke mahala fulani, ndipo huenda akili zitawarudia. Lakini walipofika Elamu wakapiga kambi wanaume kama mapumziko kujipongeza. Jamani, najipongeza, mnaonaje jamani? Utumwa ni mzuri sana. Utumwa ni mzuri sana. Vipi? Wewe ulipata nini? Mimi na ng'ombe 200. Sawa wewe? Wewe? Yeye kila mmoja ni tajiri. Hakuna maskini hata mmoja. Yaani maskini labda tu ni sijui ni nani nimuite. Jamaa basi wakati wanajipongeza watu, akasema Musa, akamwambia Musa, kule mmefika mbali mno. Waambie warudi. Na hiyo turudi tena. Kutoka Elamu wakaambia rudini, mmekwenda mbali mno huko, rudini. Bwana akaanza kuwapa mitihani sasa. Kutoka Elamu wakarudi wanaume, wakarudi wanaume. Tena wakaambia sikizeni, njoni mpaka mahala fulani panaitwa Pi-Hahirothi. Pi-Hahirothi inapakana na Migdol. Maeneo yale ni kando kando ya bahari, lakini kuna milima mirefu kweli pembeni na kuna njia finyu kweli, lakini ni kana kwamba ni maeneo mazuri yenye bonde zuri, mahala ambapo hata mifugo yao ingestarehe, wangechunga vizuri. Kwa wanaume wakatoka kule Elamu tena wanarudi na mifugo yao, wakafika mpaka Pi-Hahirothi, wakapiga kambi wanaume. Ilikuwa ni kwenye muda ambao hawategemei. Wanapoangalia kwa mbali, wanamuona Farao anakuja. Sasa mali wanazo, vijamaa wamevinyanyasa, maana walikuwa wanavitisha kwamba tubaki au tuondoke. Jamani, ondokeni, leta mali. Kwamba tunaenda ama tubaki kidogo. Ah, jamani ondokeni, leta mali. Yaani ilikuwa ni kutoa tu ulicho nacho. Unataka nini? Beba. Hiyo unapoangalia wanamuona Farao anakuja. Kumbe Mungu alitamani kuwapima hao watu kwanza, kwamba haya mapigo walioona Misri yamewasaidia kuwajenga kitu juu ya Mungu wao ama hamna. Na sasa jeshi la Farao linakuja, na ile Migdol nimeeleza hivi, ilikuwa ni sehemu ambayo upande fulani kuna milima mirefu mno, na ni kama kulikuwa na kanjia kafinyu mno, na mbele yake kuna bahari. Hawa Waisraeli hawana mahala pa kukimbilia. Masikini wa Mungu wakaanza kulia kwamba mali inaenda sasa, majamaa yanakuja kwa mbio, tena mbio yanakuja. Ndipo Musa anawaambia, jamani, sikilizeni, tusilaumiane, naomba tu msiogope. Bwana asifiwe.